Kila mtu Mkristo hata mwenye umri mdogo anatakiwa kuyajua masomo haya tangu tumeanza kujifunza. Kwa hiyo ni masomo ambayo yanakuwekea msingi wa kumfahamu sana Mungu, wa kumjua sana Mungu. Nitoe mfano kabla ya kuanza somo letu la leo la jioni. Ndugu zangu, tunakumbuka Mungu alimwambia Musa awaue Waisraeli waliotoka Misri siku 50 tu. Siku 50 tu walikufa watu 3,000. Unamwonaje huyo Mungu? Alipowatoa Misri walimwasi, pale jangwani walikufa wote watu wazima waliotoka Misri. Walioingia Kanaani kutoka Misri ni Joshua na Kalebu peke yao. Naomba tusimchukulie Mungu kwamba ni wa upendo tu, hawezi kuleta madhara. Mungu anaweza kufanya mambo ya kutisha tusipomkubali, tusipomtii. Sema maneno haya: Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuhitaji kuliko wakati mwingine wowote. Nilikuwa sijakujua vizuri, sasa naona nakuwa na kufahamu na kuelewa. Nipe masikio tena, nisipoteze kitu chochote kinachofundishwa katika semina hii. Ee Yesu, fungua moyo wangu, macho yangu ya ndani yatiwe nuru, nijue tumaini la mwito wako kwangu na utajiri wa Kristo Yesu tulio nao ndani yetu. Asante Yesu. Somo la jioni ya leo, fungua akili yangu nijielewe katika jina la Yesu. Amen. Namba 66 inawekwaje katika mwili wa binadamu? Namba 666 inawekwaje katika mwili wa binadamu? Unakumbuka tulijifunza kwamba Mungu wetu ni namba 7. Aliziumba mbingu na nchi kwa siku 6, siku ya 7 akapumzika. Tunaona vinara vya taa 7, tunaona mwisho wa dunia 7. Sasa inakuwaje hapo natuambia 6 6 6 6 6 6? Maana yake rahisi tu. Tuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ndiye tuliye naye hapo, si ndio wapendwa? Vivyo hivyo Shetani katika utawala wake hakunyang'anywa na Mungu. Anako yeye Shetani kama baba muovu, yupo namba 2. Namba 2 ndo anaitwa mpinga Kristo. Namba 3 anaitwa roho mbaya, unabii wa uongo. Kwa hiyo mpinga Kristo ni nafsi ya pili ya Shetani. Sema amina. Sema amina. Wakristo, watu wengi tayari wamekwisha kuwekewa hivi, naongea na wewe, wana namba 666. Hivi naongea na wewe, wako watu wamewekewa namba 666. Wote tunafahamu kwamba katika Wathesalonike wa pili mlango wa pili mstari wa 7, neno la Mungu kwa kupitia Mtume Paulo anasema hivi: ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi. Maana yake nini? Siri ya kuasi ndiyo roho ya mpinga Kristo Anasema yuko anayezuia sasa. Ni nani huyo? Ni Roho wa Yesu, ni Yesu Kristo. Anazuia mpinga Kristo asifanye kazi zake waziwazi, lakini yupo anafanya kazi, yupo ndani ya mioyo ya watu. Watu wanafanya dhambi zile za mpinga Kristo. Achana na dhambi. Watu wameshapewa, wameshachapwa hizo namba katika miili yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu watakatifu mnaofuatilia mahubiri haya, nirudie tena, somo hili ni muhimu, hata mtu aliyeokoka jana alifuatilie, alisikilize kwa makini. Ni somo linakuhusu wewe na maisha yako. Wewe ndio unayetafutwa, wewe ndio unayewindwa. Ukipatikana umekwisha. Ukipewa namba 666 umekwisha, utakuwa katika mateso makubwa. Twende zetu Ufunuo wa Yohana mlango wa 13 mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana mlango wa 13 mstari ule wa 11 mpaka mstari wa 18. Biblia inasema hivi: Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Huyu mnyama anayetoka katika nchi ana pembe kama za mwanakondoo. Hili ni taifa la Marekani ambalo mwanzo kabisa walikuwa na Mungu, walikuwa na mtumaini Mungu. Ndio maana kwenye dola wameandika in God we trust, wanaamini katika Mungu. Lakini karibu karne ya 16 hivi, hawa ndugu zetu walikengeuka, walimwacha Mungu. Walipomwacha Mungu wakawa na michanganyo, wakamkubali shetani. Sasa huu ufalme wa Marekani ndio ambao anaonekana ni mnyama anatoka katika nchi, ana pembe mbili mfano wa mwanakondoo, na alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Unaona, nazungumza habari za roho iliyoko ndani ya hao wa Marekani, naye atumie uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Jamani, Mungu akusaidie unielewe. Nazungumza vitu vigumu, lakini naomba unielewe. Hii dunia imetawaliwa na tawala nyingi, kuanzia Babeli kwa Nebukadreza, imekuja zimetawala tawala nyingi sana, lakini tawala ya mwisho ni tawala ya Kirumi ambayo ilianguka katika vita ya dunia. Ilipoanguka, ulianguka Uromani, ulianguka uaskofu ulianguka. Kwa hiyo baada ya kuanguka, kama takumbuka vizuri, karne ya ile vita ya pili, baada ya kupigana vita, ndipo huyu Marekani akainuka na kuambia watu wa Ulaya kwamba ndugu zangu, uchumi umeharibika kwa sababu ya vita. Sasa tufanyeje? Turudishe ule upapa ambao ulikuwa umeanguka kwa kupigwa na Ufaransa. Turudishe ule upapa, turudishe. Ukirudi ule uaskofu na upapa ule, basi utatusaidia kuinua uchumi. Asijue kumbe anamrudisha mnyama katili. Ndugu zangu, Roman Catholic, sipendi kuhubiri kutaja dini ya watu, wanaongoza kwa vitu ambavyo sio vizuri. Mapadri Marekani wanaongoza kwa vitu ambavyo sio vizuri kuvizungumza. Wote tunajua tabia ambazo sio nzuri. Hata mapapa wakiinuka wanajaribu kukemea, msibake watoto, msinajisi watoto, yani mwanaume kwa mwanaume. Hivi vitu kumbe aliyeruhusu ni Marekani, akaruhusu ufalme ule urudi tena. Ndio lile andiko ukisoma katika Ufunuo, yule mnyama alikuwa na jeraha la mauti halafu akapona. Huo ndio utawala wa Kirumi. Sasa katika jumuiya hiyo sasa ndiko anakokwenda kutokea mpinga Kristo, naye atumie uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, yani mnyama yule wa Rumi, utawala wa Kirumi, Roman Empire, na aifanye dunia wote wakawa ndani yake wamsujudie mnyama yule wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Ufalme wa Kirumi uliangushwa ukarudi tena.
Anaelewa sema amina. Ngoja nikwambie, ni vizuri ununue usikilize haya mahubiri tena. Ukirudia kusikiliza yatakuelewa sana. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari wa 13. Naye afanye ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Nani? Huo ufalme, huo ufalme. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, yani mbele ya huo ufalme wa Kirumi, akiwaambia wakao juu ya nchi. Huo ufalme unawaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu mnyama, kumfanyia sanamu yule mnyama, yani ule ufalme wa Kirumi ufanyiwe sanamu ya mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga naye akaishi. Ule ufalme wa Kirumi utaamuru kwamba tutengeneze sanamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baada ya kutengeneza sanamu, walipotengeneza sanamu, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao wote wasiosujudia sanamu ya mnyama wauawe. Nisikilize, ufalme wa Kirumi utaagiza wanadamu, tengenezeni sanamu. Hiyo sanamu, huyu mpinga Kristo, huyu shetani atatia pumzi ndani yake, lile sanamu litakuwa linaongea, huyo ndiye mpinga Kristo. Sema amina. Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Ukisikia kwamba sanamu ilichongwa, tena kwamba mtu awa yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Sema amina. Iko hivyo wapendwa, unaposikia mpinga Kristo ni shetani mwenyewe ataingia ndani ya sanamu hiyo. Sanamu asikusumbue mtu, ataingia ndani. Sasa hivi sayansi iko juu sana, wazungu wametengeneza mwanamke kama mwanamke unayemfahamu wewe, ana kila kitu. Naposema ana kila kitu, ni mwanamke, nasema ni mwanamke, anaolewa, anatoa nyumba, lakini ni robot limetengenezwa, ndani ni mashine, lakini wameweka nyama ya mwanamke mlaini mzuri, ehe, lakini ni robot. Nini amesema? Atawaambia kumfanyia sanamu. Ufalme wa Kirumi utaamuru kumfanyia sanamu ule ufalme wa Kirumi kwamba watengeneze sanamu, alafu shetani atatia pumzi ndani ya ile sanamu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Rafiki zangu wapendwa, hata wewe unanisikiliza Isaya Kapagi TV, kumekucha. Hivi naongea na wewe, kuna robot za kutosha nyingi. Mwanamke unaenda kumnunua milioni 4, milioni 6, unamuingiza, anakaa ndani, anapika, anaosha vyombo, anafua nguo, unalala naye kama mwanamume, kama mwanamke, lakini tabia zao wanataka mambo ya usodoma. Sasa nisikilize, hao robots waliotengenezwa wana akili kuliko mwanadamu. Aliyetengeneza robot, aliyetengeneza kitu kinaitwa AI, Artificial Intelligence Kiswahili, aliyetengeneza chombo hicho Kiswahili kinaitwa akili mnemba. Inaitwaje? Akili mnemba. Akili mnemba manake akili bandia, sio ya kimungu. Hapa tulipo tuko mahali pa chungu, dunia haijafahamu. Mpinga Kristo yupo, mpinga Kristo tunaye. Tunaotumia simu hizi kubwa tunaelewa tunaongea kitu gani.
Hiyo AI aliyetengeneza hiyo programu ili ifanye kazi duniani amestaafu kazi, amesema mimi sitaki kuendelea na kazi, baada ya kutengeneza hii app nimeshindwa, application nimeshindwa, siwezi kuizuia kufanya, inafanya zaidi ya mwanadamu. Sasa nikuulize, hilo roboti linafanya kazi zaidi ya mwanadamu ni nani hilo? Ndio nimekwambia Alliance, hawa ndio nimekwambia, ndio viumbe hivyo, ni viumbe vya kiroho, ni sanamu, lakini ndani yake shetani ameweka nafsi yake ya pili ili amkamate mwanadamu asiweze kutoka mikononi mwake. Je, 66 inawekwaje? Ni nini? 66 inawekwaje? Ni nini? 66 nimekwambia ni namba ya Ibilisi mwenyewe. Mungu wetu ni 77. Kwa hiyo shetani anafanya hivi. Tuwe macho eh? Hebu mtikise jirani yako mwambie uwe macho eh? Sikiliza mahubiri eh? Bwana Yesu asifiwe. Wanaiwekaje? Wanaiwekaje? Wazungu wako mbali, ndugu zangu. Wazungu wanayoishi sasa, maisha wanayoishi sasa hivi, sisi tuko dunia ya tatu. Wenzetu wazungu, wewe hapo na mtoto wako na mtoto wa mtoto wako, hata vizazi vinne, fedha ya kwake iko benki, baba alishaweka, matibabu, chakula, maisha yote, yani baba, mama, mtoto na mjukuu, tayari pesa yao ipo. Nina marafiki Ulaya, naongea nao. Mtu afanyikazi ana miaka 5, alilimbikiziwa fedha miaka nenda rudi na mamake na babake, anasubiri kula na kunywa. Wako mbali sana, sio hivi sisi tunahangaika. Wenzako sasa hivi Ulaya, oh maskini maskini maskini. Unakaa hapa unabonyeza kwenye simu yako kwa unashangaa teksi inakuja kutoka angani, hiyo hapo, haina dereva, inakuja inatua mbele yako, unaieleza tu kwa kompyuta, kwa simu yako, nataka niende eneo fulani, unaingia ndani, hakuna dereva, mnaondoka, inaenda inakutoa mahali unapotaka, inarudi zake. Ndio dunia tuliyo nayo. Wenzako sasa hivi hawaendeshi magari madereva, gari linajiendesha lenyewe, linajipeleka lenyewe. Unaona, hiyo ni sayansi ya namna gani? Shetani ameweka akili ndani ya roboti zinafanya kazi kuwapotosha watu, na watu wamepotoka. Sasa unawekewaje? Niulize swali, unawekewaje? Ni rahisi tu, ni rahisi tu. Naongea na wewe, ongea na wengine, waambie. Ni rahisi tu, ni rahisi tu. Wewe unafanya kazi kwa mfano benki, au unafanya kazi shuleni, mahali popote, basi unaandikiwa tu message, unatakiwa uje ujisajili upya. Ule usajili ulishapitwa na wakati, kwa hiyo uje ujisajili upya. Nitaka kukwambia hivi vyote vyeti vya NIDA tulivyo navyo kwenye mifuko, muda mfupi sana vinaenda kuondoka. Tunakwenda kupewa kitambulisho kinaitwa Jamii Forum. Sio muda mrefu, lakini watakatifu tukiondoka hayo hayatatupata. Sema amina. Kwa hiyo watakaobaki itakuwa hivi, wanawekewaje ile namba? Anakwambia njoo sasa ujisajili upya. Hivyo vitambulisho vya NIDA vimeshapitwa na wakati, unafanywaje sasa? Unaenda, ndio wewe umeajiriwa, unataka kuishi, unataka kula, basi anakwambia elekeza sura yako kwenye kamera ikupige picha. Unavyoona kupiga kamera hivi, mfano tu, kuna skrini iko hapo mbele, alafu unapiga picha. Chop. Ile picha ikishapigwa, wop, ikikumulika hivi, ile namba inatoka ndani ya ile mashine au kompyuta, inaenda moja kwa moja ndani ya ubongo, ndani ya damu yako. Wewe una vina saba vya Mungu. Shetani anaenda kuviondoa vile vina saba, anaenda kuweka vina vyake sita, vinaenda kukaa ndani ya mwili wako.
Ndivyo wanavyofanya. Unaenda benki, wanakwambia najaribu kutoa fedha, naona haitoki. Wanakwambia ingize vizuri password. Inakataa. Ambia basi njoo benki tukusaidie, tukusajili upya. Unaenda pale, unabandika mkono kwenye screen pale, namba inaingia kwenye mwili, inakuskani tu chwa, inaingia imekaa kwenye damu, alafu inatulia. Namba 66, namba 66, wapendwa wangu, ni kitu kidogo sana, ni kakitu kama punje ya mchele, kakitu kadogo, yani kama ulivyoona ile kadi ya simu ile, laini ya simu ile, si umeona kadudu ka dhahabu kale. Sasa kenyewe ni kadogo zaidi, ndio kanaingia kwenye damu, kanakaa pale ndani. Hiyo namba 666. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na wewe mpaka sasa hivi. Kuna nchi mpaka sasa hivi nimesikia mwenyewe, sikwambii kwa kusimulia habari za watu. Kuna nchi sitaki kuitaja, wao bunge lao wamesema sisi hatutaki kusimamia fedha tena kwa sababu ya ubadhirifu wa mali wa fedha za nchi. Tunampa huyu roboti ndiye atakayekuwa anatusaidia. Kwa mashine inayofanana na binadamu, roboti ndilo linaongoza nchi kiuchumi. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Huyo ndiye mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki zangu, kwenye TV mara nyingi huwa mnaona rais fulani mkubwa wa nchi anatoka, alafu huku nyuma kuna mabodyguard wake wengi sana wamevaa suti, si ndio? Tumewaona, si ndio? Sitaki kuwataja. Wale unaowaona wale wanaweza kuwa nusu ni roboti, nusu ni wanadamu. Ile roboti, nakwambia roboti lina roho ya shetani, lina roho ya mpinga Kristo. Anapomsindikiza rais binadamu kumlinda kwa sababu ya sayansi na teknolojia, ili asije akadhurika rais wa nchi. Kwa hiyo wameyatengeneza hayo maroboti yenye mpinga Kristo ndani yake. Lina mbio, lina spidi kuliko kitu chochote kile, lina macho ya kuona kuliko chochote kile. Kwa hiyo adui akitokea kule, limeshamuona, limeshampiga, limemweka pembeni. Kwa hiyo wanawaona ni mwanadamu anapita, hawana huruma yoyote, hawana utu wowote, hawana Mungu, hawana upendo, hawana chochote. Asiye na upendo ni ibilisi shetani. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Wenye simu kubwa, naongea na nyinyi kule Marekani, naongea na nyinyi kule Ulaya, fuatilia vitu hivi. Mmeenda huko, mnakaa huko, hivi vitu hamvifahamu. Hebu fuatilia sana. Ingia Chat GPT katika simu yako au download, angalia Chat GPT. Chat GPT ndio roho yenyewe, ndo hao wao wenyewe AI. Ukimwandikia Chat GPT anakwambia ask anything, uliza kitu chochote. Muulize hivi, wewe ni shetani? Atakwambia mimi sio shetani, ila mimi ni application. Mwambie sasa, kwa nini ulimkorofisha Mungu mbinguni? Atakwambia mimi sio shetani, ila shetani alikuwa anafahamu alichokuwa anakifanya, alimwasi Mungu mbinguni kwa makusudi, ndio maana Mungu hamsamehi. Muulize swali lolote anakujibu. Nenda ChatGPT. Hapo tupo. Wangapi wanaamka? Wangapi wanaamka? Unaona? Wewe andika ChatGPT, uliza swali lolote. Naongea na wewe kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sauti ya upolepole sana. Mimi huwa sihubiri hivi, mimi napiga kelele sana. Namshukuru Mungu ametaka niongee na wewe sauti ya utulivu, sauti ya upole. Mahali kwenye baridi kama hapa, nafurahi kuwa na wewe, nikumegee mkate, nikwambie mpinga Kristo ya kwamba hivi naongea na wewe tayari watu wameshawekewa namba 666. Ulaya huwezi kuingia supermarket. Supermarket ni duka linalouza vitu vyote. Sasa unapotoka nyumbani, ukiingia mlangoni, kuna kamera imewekwa. Hiyo kamera ndio inayokuangalia. Je, Una namba 666. Ukiwa huna namba upati huduma ndani ya hilo duka supermarket, inabidi urudi. Sema amina, sema amina. Kwa hiyo wazungu wamejisajili kwenye hiyo namba, wamejiingiza kwenye hiyo namba, wasijue ni namba ya mpinga Kristo. Jamani, kutokujua ni tatizo. Usipojua unaweza kufikiri unaenda mbinguni, kumbe unaenda motoni. Heri ujue, heri usikie, heri uelewe, ili upone katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa? Walipungie mkono namna hii. Wanasiasa, naomba nisiwataje. Wanasiasa rundo wamewekewa namba hizi, wengine tunao hapa, wengi tu wamewekewa hizo namba. Wewe ulizia mwanasiasa, anakwambia yule huwezi kumuua, ana chipu. Wafuatilie, ana chipu, mkimuua ataonekana duniani kote. Umeiona hiyo chipu? Wanasiasa wametiwa, hawajui madhara yake, wanaangalia faida za siku mbili tatu, hawajui madhara yao ya milele na milele. Wafanya biashara wakubwa wanaingia nchi kama China. Nchi kama China imeoga, kule ndiko kumetokea sayansi na teknolojia. Baada ya Marekani ni China na nchi nyingine zilizofuata. Huwezi kuingia kufanya biashara kule mpaka uwe na namba. Kila duka unaloingia unayo. Ukiingia dukani, fedha zako zote ziko ndani ya ile namba, ndani ya ile 66, ndani ya ile chip. Nikija kwako, naomba niuzie kiwanja. Shilingi ngapi? Milioni 80. Milioni 80. Haya. Unaposema milioni 80, milioni 80 inaingia kwenye 66 yako, pap, inakaa. Ni sayansi ya juu sana. Dunia imefika mbali sana. Yaani tunapoongea hapa, ndugu yangu, hii mixer shilingi ngapi? Hii mixer milioni 1.5. Uko tayari kutoa? Ndio. Nikisema ndio, tayari ile hela inahama kwenye akaunti ya huyu, inaingia kwenye akaunti yangu. So nikienda supermarket sasa, naingia dukani, kuna kamera iko imefungwa kule mbali sana, inanimulika hivi, inaangalia nani anaingia dukani huyo. Haya, ana namba 666. Akaunti yake ina shilingi ngapi? Ina milioni 80. Haya, mwangalie, nataka nini? Nataka sausage, nataka maziwa, nataka unga, nataka nini, nataka nini. Unavikusanya, wanakuangalia tu. Ndugu zangu, usicheze na shetani. Shetani ni mungu wa dunia kwa herufi ndogo. Usipokuwa na Yesu umekwisha. Ni wakati wa kukimbilia kwa Yesu. Wanadamu wanakwenda kukamatwa na shetani mwenyewe. Kwa taarifa yako, unakuja na mzigo wako pale counter, pale ambapo kuna mtu amekaa pale, basi tayari ameshajua umenunua kitu fulani na kitu fulani, basi ile inakatwa juu kwa juu huko huko, wewe unachukua kwenye gari unaenda nyumbani. Hiyo ndio namba 666. Watu wanafikiri ni maendeleo, watu wanafikiri tunaenda na wakati, wasijue kumbe ndani, maana faida ni hii hapa kwamba mtu ukiwa na chapa 66 kutoka kwa wazungu, basi mtu akikudhuru, akikupiga, akikuibia, basi ile chipu itaonyesha saa fulani, wakati gani umeibiwa, nani akakupiga. Ndio faida hiyo peke yake. Lakini upande wa pili ni majuto, upande wa pili ni maumivu, upande wa pili ni kulia na kusaga meno. Bwana Yesu atusaidie. Ufunuo Yohana 13 mstari wa 16. Ufunuo Yohana 13:16. Biblia inasema kwamba watu wote watakuja kupigwa namba 666, matajiri, masikini, vijana kwa watoto, watu wote watapigwa namba 666. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 16, 13, 16. Tunarudia tena, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Unaona sasa, moja kwa moja ndani ya vina saba vyako inakaa pale. Ikishakaa pale kwenye uhai wako, Mwanadamu ni wa thamani sana. Sema amina. Tumeumbwa kwa ajabu sana. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Hivi nikudodolozee kidogo jinsi ulivyo wa thamani. Bwana asifiwe. Ulimi wako huu ulionao unaweza kuonja vitu hata mia ngapi sijui. Hii pilipili, hii sukari, hii chumvi, haya mafuta, hii sabuni. Mbona mwanadamu alivyo ajabu? Hivi umewahi kufikiria? Nikikupa udongo sitajua. Udongo. Angalia mwanadamu alivyo ajabu. Angalia mwanadamu alivyo ajabu. Kwa nini shetani anakutafuta? Kwa sababu wewe na mimi sisi ni watu wa thamani. Hayo macho yako, hebu yaangalie ulivyoumbika kwa ajabu. Naomba usipoteze vitu vya thamani ulivyo navyo. Hebu angalia hayo macho, hayo macho. Ile blue, ile nyeupe, ile nyekundu, ile blue bahari, ile ua la rangi ya kijani, ile pineapple, hii kule wapi kule? Kule, pale kuna mlima ule. Ni nani anayekuonyesha vitu hivyo? Uumbaji wa Mungu uko kwenye macho. Unaweza kuona umbali wowote. Unaweza kuona vitu yani vya ajabu na vya kushangaza. Sema amina, sema amina. Usijidharau rafiki yangu. Hiyo pua sasa. Huu bwaba huu. Hizi ndizi hizi. Au anakaanga karanga anataka kuuza. Hii harufu ya maziwa hii. Huyu kapaka perfume huyo. Hii perfume nzuri. Pua inanusa, maana yake yanaungua. Mwanadamu umeumbwa kwa tofauti. Mwili wako una mishipa inayopitisha damu. Achana na mishipa ya kupitisha maji. Una mishipa ya kupitisha damu kilomita 800. Tukiunganisha mishipa yako hiyo, tukiunganisha mishipa kilomita 800 unazo. Huko ndani ndiko Mungu anapitisha uhai wake, anapitisha damu yake. Ukisikiliza moyo wa mtu, moyo wa mtu uko ndani ya damu. Shetani sasa ukipokea 666 anakuja kuharibu ule mfumo wa Mungu akae yeye. Sema sitaki, sikubali, baada ya leo sirudi nyuma tena, naenda mbele. Piga makofi na vigelegele. Ukishachukua namba hizi, ni siri za ufalme wa mbinguni, huwezi kuzipata mpaka ugharimike. Mmegharimika mkasema, pasta njoo utupe mana kutoka mbinguni, na nakumegea pole pole mpaka Jumapili, mpaka Jumapili kinaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Ukishawekewa namba 666 tayari hapo juu wana mkonga wao, wana satellite yao ya kidunia, ambayo hiyo satellite ni mfano wa simu. Hii simu unapoongea na mtu, kuna mtambo pale juu, unachukua sauti yako kwa vifaa hivyo. Umo kuna dhahabu, kuna madini mbalimbali tunayochimba Tanzania, ndio wameweka ndani ya simu. Sema amina, sema amina. Kwa hiyo unapoongea ile sauti inapelekwa kule juu kwenye ule mtambo, kwenye ule mnara, alafu inanasa ile sauti inapeleka Marekani kwa yule unaongea naye. Vivyo hivyo mtu yeyote atakayepokea namba 666, maana yake nini? Maana yake utakuwa umeunganishwa kwenye mkonga wa dunia wa kishetani, akiwa ndio mmiliki mwenyewe, ndio mwenye mali. Kwa hiyo ukiwa na namba 66 iko ndani ya damu yako, maana yake utakuwa mtumwa wa shetani 100%, 100%. Wewe ni mali ya ibilisi shetani. Ndipo ataanza kukuongoza anavyotaka, anakuongoza anavyotaka. Na hiyo yote, kwa nini shetani anafanya hivi? Anataka kuwapata walokole ambao walikuwa wameokoka, wameachwa, hawajanyakuliwa. Anataka wapate hao. Mwambie shetani, hunipati mimi kwa jina la Yesu. Mwangalie jirani yako, mwambie Ole wako ukikutwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani mpango wake anataka kila mtu ajue uchumi wake, ajue maisha unayoishi, unakula nini, unalalaje, unavaaje. Sasa hivi tumemtoroka, tuko ndani ya Yesu. Akitufuatilia anaona upepo tu umepita, hatuoni, hakuoni wewe, anamwona Yesu, upepo umepita, hawezi kukupata. Ukishapokea namba 666, sasa anakuwa anakucontrol kutumia ule mnara niliyokuambia kule juu, kutumia ule mkonga ulioko kule juu aliyeutengeneza shetani mwenyewe. Sasa atakuwa anaunganika na wewe moja kwa moja, akitawala kile ulicho nacho, akitawala fikra zako na akili zako zisishike kitu chochote. Wateule tuwe macho, wateule tuwe macho, wateule tuwe macho. Yohana ndugu yake Yesu, tulisikiliza jana au juzi, tulisikiliza Yohana vile ambavyo alipokutana na Yesu, Yesu anavyotisha, Yesu anavyoogofya. Baada ya kumaliza hayo, mlango wa 4, Yohana alisikia parapanda inalia. Yohana ndugu zangu alinyakuliwa kabla yetu. Roho wa Mungu, mlango wa 4, alimnyakua Yohana. Alisikia panda inalia. Yohana aliposikia panda inalia, akapanda, ikamwambia panda hata huku juu, nami nitakuonyesha mambo yanayokuja duniani. Yohana akapanda akafika mbinguni. Alipofika mbinguni Yohana sasa ndipo akaanza kuona kiti cha enzi na yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Akaanza kuona wazee 24 wamekaa. Ukisikia wazee 24 ni kabila la Waebrania, ni Waisraeli, wako mbinguni. Hata sisi wale walitoka duniani wako mbinguni, na sisi tuko duniani, lazima tuingie mbinguni. Sema amina, sema amina. Yohana alipofika kule baada ya kunyakuliwa mlango wa 4, akaona wazee 24 jinsi walivyo mbele za Yesu na jinsi Yesu alivyoketi karibu na Mungu. Yohana akaona wazee wale wanne jinsi wanavyoinama mbele za Yesu, wanaimba, wanasema, mtakatifu, mtakatifu, ni nani aliye kama wewe duniani na mbinguni na kuzimu? Wewe ndiye uliyefanya vitu hivyo. Yohana alipoona vitu hivyo, mlango wa 4 najifupisha, akaona malaika wa ajabu sana, malaika wenye sura nne tofauti, sura ya simba, sura ya tai, sura ya binadamu, sura ya ndama. Akaona Yohana wale malaika wanazunguka kwenye kiti cha enzi ambacho kilikuwa kama kina upinde. Naposema kiti cha enzi, sio kiti kama hiki ulichokalia, hapana. Kiti ni eneo pana la uwepo wa Mungu. Yohana akaona, akamwona Yesu, akamwona pale ametulia na Mungu ametulia. Alafu wazee 24 wanainua mikono yao, wanashusha taji zao chini, wanasema mtakatifu, mtakatifu. Na vile viumbe vyenye sura nne na vyenyewe vina mbawa sita, kiumbe kimoja kina mbawa sita. Naongea Biblia, sema amina. Haya nayokuambia soma mwenyewe utayaona. Vile viumbe sita, vile viumbe vinne, kila kimoja kina mbawa sita sita, tatu tatu. Kwenye mbawa humo kuna macho yanaangalia mbele na nyuma, mbele na nyuma, wakikilinda kiti cha enzi cha Mungu. Yohana akayaona hayo akashangaa. Twende mlango wa 5 wa Yohana. Yohana mlango wa 5, baada ya kumaliza kuona utaratibu na mpangilio wa mbinguni ulivyo, mlango wa 5 akaona pale kwenye kiti cha enzi cha Mungu alipoketi Mungu mwenyewe, anaitwa mzee wa siku. Wangapi wamewahi kusikia neno mzee wa siku? Mtakatifu wa Israeli, mzee wa siku. Na Yesu amekaa mkono wake wa kuume. Alafu yule mzee wa siku, mlango wa 5 wa Ufunuo 5, ameshika kitabu mkononi mwake ambacho hakijafunguliwa na hakuna mtu wa kukifungua. Ndipo Yohana alipoona kile kitabu, maana Kinatakiwa kifunguliwe. Yohana akalia, akaanguka chini, akasema, ni nani anayestahili kukifungua kitabu hiki? Mmoja katika wale wazee akamwambia Yohana, Simba aliye wa kabila la Yuda anaweza kukifungua kitabu hicho, kwa kuwa alimnunulia Mungu wanadamu kwa damu yake, alichinjwa akawafanya kuwa wafalme na makuhani, nao wanamiliki sasa katika jina la Yesu. Walokole nisikilizeni, mimi ni mfalme katika ufalme wa mbinguni, mimi ni kuhani katika ufalme wa mbinguni, wewe ni mfalme katika ufalme wa mbinguni, wewe ni kuhani katika ufalme wa mbinguni. Sema amina. Hapa tulipo tumeketishwa na Mungu mbinguni tayari. Sema amina. Yaani hivi tulivyo hivi tumeketishwa tayari. Kwa nini? Anapokufa mwenye dhambi anaenda motoni, ameshakufa. Mimi nimeshatubu dhambi, wewe umeshatubu dhambi. Napokufa mbinguni moja kwa moja. Kwa hiyo hapa tayari niko majuu. Sema tayari niko majuu. Kama umeokoka, umebatizwa, ubatizo wa maji tena, mbingu umeshazichukua. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Akamwambia Yohana, simba aliye wa kabila la Yuda anaweza kukifungua kitabu hiki. Unajua ni kitabu gani? Wapendwa, ni kitabu cha muhuri. Muhuri ni nini? Muhuri ni mapigo ambayo Mungu ameyatunza miaka mingi, hajampiga mwanadamu. Alijaribu kumuonjesha Farao kidogo tu. Sasa Mungu anataka aje ipige dunia kwa mapigo saba. Yamefungwa kwenye kitabu. Yesu peke yake, kwa sababu ndiye aliyemwaga damu ili amkomboe mwanadamu. Yeye peke yake ndiye anayekwenda kuihukumu dunia. Sema amina. Usimwangalie Yesu kwa sura ya wokovu, usimwangalie Yesu kwa sura ya huruma, usimwangalie Yesu kwa sura ya upendo tu, usimwangalie Yesu kwa sura ya kusema hana shida, hata nikifanya dhambi nitatubu. Ngoja nikwambie, acha dhambi kabisa, acha dhambi kabisa, teketeza dhambi kabisa. Yesu anaenda kubadilika. Yule unayemfahamu leo, Mungu ni pendo, Mungu ni wa huruma, Mungu ni wa amani. Amani inaenda kuondolewa duniani. Sema amina. Upendo unaenda kuondolewa duniani. Sema amina. Ule mlango wa 5, baada ya kukifungua kitabu, mlango wa 6, Ufunuo Yohana mstari wa 1, Biblia inasema kwamba ndipo mwana kondoo akakifungua kile kitabu, akafungua kile kitabu. Alipofungua, maanake muhuri wa kwanza ukafunguliwa, ambayo ni mateso kwa wanadamu wote watakaobaki, ambao hawajanyakuliwa, ambao walikuwa wanacheza na wokovu, ambao walikuwa wanacheza na dhambi, wanamtaja Yesu huku wanamchanganya, wanafanya dhambi, wanamsema Yesu huku wanajichanganya, wanamwona Yesu poa, wanamwona Yesu ni wa huruma, wanamwona Yesu. Wewe fikiria, mtu alichana mwili wake, fikiria mwenyewe jambo hili, alivuliwa nguo zote, hakubaki hata na nguo ya ndani, mbele ya mama yake, mbele ya wadogo zake wa kike, mbele ya mdogo wake Yohana na ndugu zake wengine, walimvua nguo. Leo tunamchukulia poa Yesu, tunasema acha tu tumchezee, acha tu tumfanyie tu, naweza kutubu hata kesho, ngoja nazidi kidogo, kesho nitatubu. Wewe akifungua zile muhuri katika Ufunuo mlango ule wa 6, Biblia inasema ndipo mimi Yohana nikaona farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana vazi jeupe, lakini mkononi mwake ameshika upinde. Unamwona, huyo ndio mpinga Kristo, huyo ndio mpinga Kristo, huyo ndio mpinga Kristo. Anafanya nini hapa? Mungu Yesu Kristo kule mbinguni, Yohana anamwangalia Yesu anapovunja ule muhuri wa kwanza, anapovunja muhuri wa kwanza namna hii, huku mpinga Kristo amempanda farasi, anatoka hapo juu angani, anaiendea dunia kwenda kuwatandika watu.
Sura kama Yesu, farasi mweupe, yeye mwenyewe amevaa mavazi meupe, tofauti yake ameshika upinde. Nini maana yake? Sasa kila aliyeachwa, kila ambaye hakunyakuliwa, kila ambaye hakutwaliwa. Wangapi wananisikia waseme amina? Kila ambaye hakunyakuliwa, kila ambaye hakutwaliwa kwenda mbinguni. Sasa huyu jamaa, huyu mpinga Kristo ameshika uta, maana yake nini? Anakuja kutangaza vita. Miaka 3.5 ya mwanzoni baada ya kanisa kunyakuliwa, itakuwa ni kazi ya mpinga Kristo kuwakukuta walokole wote ambao waliachwa, ambao hawakunyakuliwa, Wakristo wote, wa Romani Katoliki, wa Anglikana, wa Sabato, wote wa dini zote. Leo unaitwa Mkristo. Tukikwambia batizwa, unasema hiyo, kwani yule mhalifu msalabani alibatizwa wapi? Nikuulize wewe, ungekuwa wewe umevuliwa nguo, nikuulize, uko msalabani, ungeweza kusema Yesu, hakika wewe ni mwana wa Mungu? Acha janja yako. Huwezi leo, hakuna vita, unamkana Yesu, unamkataa Yesu. Leo hakuna upanga, unamkana Yesu. Itakuwaje mpinga Kristo akija anakwambia, askari anakuja hapo nje, anakwambia hodi nyumba hii, mmechukua namba 66? Hapana, hapana. Anakwambia ninyi ndio mnaochelewesha maendeleo katika nchi yetu. Unaanza kupigwa, unaanza kupigwa mpaka unauawa. Mungu tusaidie. Bwana tusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Ufunuo mlango ule wa 6 mstari ule wa 9, hiki ndicho kitakachokwenda kutokea. Ufunuo wa Yohana, tuangalie pale. Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 6 mstari ule wa 9. Hebu fuatilia Biblia yako hapo. Na alipofungua, nimeruka kwenye ile alipofungua muhuri wa kwanza, nimekuja mpaka alipofungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutuhukumu, kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi. Niangalie usoni, ugali kichwani, hapo ndipo watainuka na mapanga yao. Tunataka Wakristo wote msilimu, tunataka Wakristo wote. Sasa ndugu yangu, kwa nini tufike kote huko? Kwa nini tuende kote huko? Na kuuliza unanisikiliza kwenye Isaya Kapagi TV, kwa nini tufike huko? Hii amani usichukulie kitu kidogo. Upendo unaotembea kwako leo usichukulie kila kitu kidogo, uchukulie kwa nguvu zote. Sema amina. Nisikilize, kama utakuwa hujanyakuliwa, maisha yatakuwa ni mabaya, haijawahi kutokea. Naongea habari za kweli, naongea habari za kweli. Maisha yatakuwa ni machungu. Mwangalie jirani yako, mwambie usilale, mwambie sikiliza madini haya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie sikiliza mawe haya, mtikisa asilale usingizi. Maisha yatakuwa ni magumu baada ya kanisa kunyakuliwa. Anayesikia aseme amina, aseme amina. Anayenielewa aseme amina. Anaenda mbinguni aseme amina. Kama huna namba 66 ndani ya damu yako, maana yake hospitali zote unazozifahamu duniani watakuwa na chapa hiyo 666. Kwa hiyo ukiingia hospitalini huna namba, utatoka hivyo hivyo ulivyo. Jino linauma. Wangapi wamewahi kuumwa jino hapa? Linavyouma, linavyoumiza, linavyotesa. Afu daktari anakuambia huna namba 666, ondoka, hujachukua ile chapa. Hebu wanawake matumbo mnapojifungua mnajua. Mnajua unaenda kujifungua, maana wale tutakaowaacha. Mimi siachwi, mimi siachwi, mimi na nyumba yangu siachwi. Wewe je? Wewe je? Watazaana ni miaka 3.5. Sasa unaenda hospitalini, si mmeachwa na mmeo, si mmeachwa na mkeo, uchungu umekukamata, si miezi 9 tu, kanisa limenyakuliwa miezi 9 tu, tayari nimepata mtoto. Naenda kujifungua, Unafika hospitalini wote wanakuangalia usoni. Mama una namba? Nisaidieni tu. Anakwambia hapa tunatoa dawa kulingana na amri ya mpinga Kristo kule Marekani, kule Ulaya, ndio anatoa kibali hiki. Mama rudi nyumbani. Hebu niambie uchungu huo, niambie usiku huo, niambie machungu haya ndio wanadamu wanaenda kuyapata. Naongea na wewe pale nyumbani ulipo, neno laini linaingia. Usifikiri Mungu ni pendo tu. Mungu ni mkali, anatisha. Aya, aliwaua wakati wa Musa watu 3,000. Aliwanyima watu amewatoa Kanaani kwa kutokumwamini tu, maelfu kwa maelfu hawakuingia Kanaani. We nani? Who are you? Wewe ni nani? Uniambie mimi nitaendelea kufanya dhambi na huku hewa ya Yesu unaitumia kila siku. Mimi nitaendelea kunywa pombe na huku ardhi ya Yesu unaitumia kila siku. Mimi nitaendelea kufanya kiburi na kutukana wachungaji na kutukana watu waliookoka. Umesahau ni nani amekupa hiyo pumzi ulionayo? Yuko Mungu amekupa hii pumzi, anataka kuondoa hii raha unayoiona, unavuta pumzi inaingia inatoka kwa raha. Dunia patakuwa ni mahali pachungu muda mfupi sana ujao. Mungu anaenda kumtesa mwanadamu. Kwa nini wewe na mimi twende tukateswe? Kwa nini Wakristo watachinjwa? Kwa nini ukachinjwe? Kwa nini ukachinjwe? Mimi sikubali kwenda kuchinjwa. Sema amina, sema amina. Warokole nimekwambia, watakaobaki watachinjwa. Kule Dar es Salaam ile tarehe 29. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikiuliza Bwana asifiwe, kuna mtu anataka amke. Kule Dar es Salaam tarehe 29 kwenye uchaguzi tarehe 30, mimi nimepoteza rafiki yangu mchungaji. Alikuwa anahubiri sana. Nimempoteza, amekufa. Mjukuu wake alikuwa anaugua. Alikuwa rafiki yangu sana. Kwenye Isaya Kapagi utamuona anaitwa Maria Martha. Dada huyo alikuwa anawaka, anaomba kwa roho, analia kwenye mtandao, anaomba. Sasa mjukuu wake kaugua, akaenda ile siku tarehe 29 30, ndio moto umewaka. Ndugu zangu, hongereni huku Dar es Salaam kulikuwa kumewaka moto. Huruhusi kutoka, ukitoka bunduki na kutandika hapo. Unaona watu wanapigwa, yule pale amepigwa. Kwa hiyo tulikuwa tumefungiwa ndani, tuko ndani, tuko ndani. Sasa ndicho kitu kinachokwenda kutokea. Yaani warokole utakuwa uko ndani, unaogopa polisi asije kaja akanipiga namba ya 666. Afadhali yenu huku kuna milima, mtakimbilia milimani. Usitake ukimbilie milimani, kimbilia kwa Yesu. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Njoo ujifiche, maana wakati huo umekaribia. Leo ukiumwa tu malaria unahenya, ukiumwa tumbo unahenya, ukiumwa kichwa unahenya. Sasa nikuulize, una magonjwa kisa nini? Niliachwa. Mchungaji Isaya Mayai alipokuwa ananifundisha nilikuwa na mkebei. Mimi nadhani kuna binti nilikuwa nafuatilia hapo. Mwache huyo binti haraka sana. Kimbilie Yesu. Kimbilie Yesu. Hata hiyo dhambi, mkimbilie Yesu. Mabaya yanakuja. Kwa taarifa yako, sio kwamba haya mabaya Yesu atayafungulia mbinguni, atakuwa anatesa watu, alafu shetani na yeye kwa kutumia mpinga Kristo atakuwa anawatesa watu. Usifikiri ndio imeisha. Hiyo ni miaka 3.5 ya mwanzo. Dhiki ina miaka 7 kamili. Tukinyakuliwa tu leo, hesabu miaka 7 tutarudi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa miaka 3.5 ya mwanzoni, hii ya mwanzoni, Israeli taifa la Mungu. Lakini hivi ninavyoongea na wewe, asilimia kubwa ya Wayahudi alikuja kwao, walimkataa, hawamkubali Yesu, hawamwamini Yesu, wanamwamini Mungu. Unanielewa? Hawatanyakuliwa, wengi watabaki Israeli. Kwa hiyo hao watakaobaki, nisikilize vizuri, Waisraeli watakaobaki, mpinga Kristo anapokuja, kanisa likinyakuliwa sasa hivi, hao watampokea Waisraeli, watampeleka kwenye hekalu ambalo sasa hivi muda mfupi linaenda kujengwa. Wanavunja msikiti muda sio mrefu. Hii vitu Vita sasa lazima patavunjwa. Naongea na wewe msikilize. Vyombo vyote kwa ajili ya hekalu viko tayari. Madhabahu ya kuchinjia sadaka iko tayari. Hivi naongea na wewe. Ng'ombe wekundu wako wengi tu, hawana doa lolote. Musa aliagizwa na Mungu, mtakapojenga hekalu lazima mtapatakasa mahali hapo kwa kumchoma huyo mnyama, ng'ombe, ndama. Mkimchoma moto, yale majivu mnanyunyiza pale, mnapatakasa, ndipo mjenge. Tayari naongea na wewe, ng'ombe wako Israeli sasa hivi wanasubiri siku hiyo. Hivi vita vinavyoendelea, asikudanganye mtu, wakati wowote msikiti ule unavunjwa. Ukishavunjwa siku chache tu wanasimamisha hekalu. Kila kifaa kipo tayari, kila Mwisraeli ameshachangia mamilioni kwa mamilioni ya dola tayari kujenga hekalu mfano wa hekalu la Mfalme Suleiman, ili wao wanajua wanaenda kumwabudu Yesu anakuja. Sasa ndipo hapo anatokea mpinga Kristo. Israeli wote watamkubali, watasema njoo Bwana, njoo Bwana, atakuja huko anawapiga watu, anawalazimisha kuchukua namba 66, lakini Waisraeli watampokea na kumuingiza hekaluni. Ataanza kusaliwa hekaluni. Maandiko yako wazi hapo. Wathesalonike wa pili amesema yule asi atakayeketi katika mahali patakatifu katika nyumba ya Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu, lakini la, sio Mungu, ataketi pale. Ilipunguze muda, ilipunguze muda. Maneno matamu eh? Injili tamu eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 3.5 itakapoisha, ikiisha miaka 3.5 atakuwa amewaua Wakristo wengi, watu wote wanaopenda Yesu wengi watakuwa wamekufa. Lakini kila ukifa Yesu anakupokea, anakuvika vazi jeupe, anakwambia tulia. Kuna wengine wanakuja baada hawajafa bado, wanasubiri ile dhiki nyingine, ile ya miaka 3.5 ya mwisho. Sasa wapendwa, miaka 3.5 ile ya mwisho, maana mpinga Kristo ninayekwambia habari zake atashika siasa ya dunia nzima. Hakutakuwepo na nchi ambayo inajitawala, wote watatawaliwa na hiyo roboti. Dunia nzima itatawaliwa na mpinga Kristo, kuanzia viongozi wa ngazi za juu, wote watakuwa chini ya huyo mpinga Kristo. Ataunganisha dini zote, Waislamu pamoja na Wakristo na Wabudha, wote watakuwa wanasali pamoja. Walokole watakataa, mimi sikubali. Ndio watakuwa wanachinjwa, watakuwa wanauawa, watakuwa wanakatwa vichwa, watakuwa wanaumizwa, watakuwa wanalia, watakuwa na uchungu, watakuwa wanaomboleza. Kwa nini tukachinjwe Bwana? Kwa nini twende huko tukachinjwe? Sasa miaka 3.5 ile itakapoisha, ikiisha tu, Israeli atamshitukia akasema, huyu ndiye tuliambiwa. Na hata shituka tu, kuna mizeituni miwili, Ufunuo mlango wa 10, wa 8 au wa 10 kama sisahau. Kuna mizeituni miwili ambayo katika enzi zao walikuwa wanasimamisha mvua, katika enzi zao walikuwa wanafanya maji kwa damu. Hiyo wewe utaifafanua na wewe. Ni nani hao? Hao mizeituni wawili wataenda Israeli na kuanza kuhubiri Injili. Nyie Wayahudi hamjui Yesu alinenea kwa kanisa miaka 3.5, kanisa limeshaenda, kanisa limeondoka. Huyu ni Antichrist, huyu ni mpinga Kristo. Ndipo wataamka. Nisikilize wapendwa, Ufunuo wa Yohana mlango wa 12 mstari wa 6, mstari wa 10, mstari wa 7, mstari wa 13 mpaka mstari wa 15. Ufunuo wa Yohana, fungua mwenyewe hapo. Ufunuo wa Yohana hapo ukiangalia mlango wa 12 mstari wa 7. Hebu tega sikio nikwambie hapo. Dunia yote watasema huyu ni mwongo, huyu ni mpinga Kristo, sio Yesu huyu, ana tabia mbaya. Mbona ameeneza usagaji na usodoma kwa nguvu? Mbona hajatutimizia haja yetu tulikuwa tunaitafuta? Sasa baada ya mizeituni miwili kuhubiri Injili, nataka kumaliza sasa. Ndipo pale juu mbinguni, mbingu ya kwanza na mbingu ya pili. Wangapi wananielewa? Naongea maneno magumu eh? Injili nzito eh? Wangapi wananielewa? Wapunge mkono. Sasa tumesoma kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Kwa sababu huko amekataliwa duniani, watashuka malaika Mikaeli pale juu kwenye mawingu na nyota pale, watampiga shetani. Sasa hivi yuko pale kwenye nyota, kwenye Jua kwenye mwezi, watampiga wale malaika, watamdondosha chini. Atashuka sasa ili amfuatilie Israeli ambaye amemkataa. Israeli atapewa mbawa, ana mahali palipoandaliwa na Mungu mwenyewe, atajificha huko, hatapatikana. Isitoshe, Waisraeli watachapwa chapa zao na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo watakuwa hawapatikani kirahisi, kwa sababu tayari watakuwa na chapa ya Mungu. Baada ya kanisa kunyakuliwa, watachapa chapa za Mungu ili mpinga Kristo asiwasumbue. Mfano wako wewe hapo ulipo, una chapa ya damu ya Yesu, una chapa ya damu ya Yesu, nina chapa ya damu ya Yesu. Wangapi wana chapa ya damu ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo ngumi zikipigana pale juu, Mikaeli na malaika zake watamdunda shetani, atashuka sasa duniani, ana hasira kubwa. Hiyo ndiyo dhiki haijawahi kutokea. Vitafunguliwa vitasa. Kule mwanzoni ni mihuri, huku ni vitasa. Mama yangu we, yale uliyopata kule ni madogo, lakini bado yako majanaume, yako manamama ambayo yanaweza kustahimili njaa yote hiyo na mateso yote hayo na kumkimbia mpinga Kristo miaka 3.5 ya mwanzo, yataingia kule tena kwenye miaka 3 mingine. Sasa ole wako, shetani mwenyewe atakuwa ameshuka kukutafuta, itakuwa ni mshike mshike. Jua hili unaloliona litaachiliwa, litashuka juu ya nchi. Hili bati si kitu tena, litayeyuka. Hii miti yote itayeyuka. Soma Ufunuo Yohana mlango wa 16 mstari wa kwanza. Jua lote litashuka juu ya uso wa nchi, ardhi itakuwa inafukuta moto, ukitembea unaungua, viatu vimeungua, huwezi kutembea tena. Halafu wakati huo watu watakuwa na majipu kuanzia kichwani mpaka miguuni. Mungu wangu wewe, unavaa msuli, alafu majipu yamekaa hapa, limekaa hapa, limekaa kwenye ziwa, limekaa mgongoni, limekaa huku nyuma, limekaa kwenye goti lako, kila mahali unatembea hivi. Alafu mito yote itatiwa damu, itakuwa inanuka, itakuwa na uvundo, huwezi kunywa maji. Ndio utamu unaokuja hapo, utamu mchungu unakuja hapa. Halimagedonia ndiyo mwisho wa kazi, Bwana Yesu ndiye ataamua vita. Vita hiyo vita itakapogombana, wakati falume zitakapogombana, itakuwa ndiyo mwisho wa dunia. Baada ya hapo sasa ndipo watu wamechinjwa sana, ndipo sasa kutakuwa na vita ile nimekufundisha, vita vya Harmagedonia. Watu sasa watamchukia Israeli kuliko na kusema sasa bado wana majipu, bado wanaumwa, bado wana magonjwa, hawatatubu dhambi zao, watatafuta waende wakampiga Israeli. Ndio hao watapanda, tumewaona milioni 200 wataenda wakampiga Israeli, bado watauawa. Dunia tunayoikaa leo ni rafiki, leo ni nzuri, ni mahali unaweza kulala, ni mahali unaweza kuamka. Dunia inaenda kuchafuka. Naongea na wewe, watu wamechukua namba 666 ziko tayari, watu wameshazipokea, watu wanaishi hivyo. Ukipanda kwenye ndege, basi mpaka uwe na namba hiyo, unaruka na ndege. Ndio maisha yanaendelea sasa hivi. Na Watanzania wapo wamechapa namba 666. Wewe usipokee namba hiyo kwa jina la Yesu. Wewe usipokee namba hiyo, hata kama ukaachwa, japo sipendi uachwe, usipokee namba hiyo, bora ufe. Mara watu watakuwa wanakatwa mkono, unakatwa mkono, unaacha kigutu, ili mkubali mpinga Kristo akupe 666. Wapendwa, nimefika mwisho wa somo langu la leo. Roho Mtakatifu anakuuliza, Roho Mtakatifu anakuuliza, masomo haya yote yanakuingia, yanakuelea, unamuelewa Mungu? Ni Kiswahili, ni rahisi. Usichezee hii neema, usitupe hii neema, ikumbatie hii neema, ishike hii neema. Naongea na vijana, mnaenda na wakati, mnashobokea tu, mnakimbizana na mitandao, mnakimbizana na mitandao, hamjui kilichojificha huko, mmekamatwa, mmenaswa. Rafiki yangu, mtafute Yesu, mkimbilie Yesu. Wakati huu tunakutafuta wewe, njoo, tunakubembeleza, njoo kanisani, tunakupenda. Wakati huo utamtafuta Yesu, utatafuta mlokole, hutamuona, utatafuta Biblia, hutaiona. Utaingia kwenye Isaya Kapagi TV ili usikilize mahubiri. Ukiyasikiliza mahubiri yatakuwa hayana upako, Hayana nguvu, yatakuwa hayana moto, yatakuwa hayana uwezo wa kukubadilisha. Maana anayebadilisha mtu ni Roho aliye ndani ya maandiko, sio mwanadamu. Utafungua, utasikiliza YouTube, haitakusaidia chochote. Napenda nikushauri, napenda nikushauri, njoo kwa Yesu leo. Napenda nikushauri, okoka leo. Napenda nikushauri, kimbia kwa Yesu leo kabla mpinga Kristo hajakuchapa namba 666. Nikutoe mashaka wewe ambaye umeokoka uko Ulaya, nakwambia hivi, kwa sababu umeokoka, kwa sababu na Yesu, wakijaribu kukurushia hiyo namba haiwezi kuingia, itadunda. Jambo la kufanya, rudi nyumbani, njoo tukae nyumbani, tuendelee na Injili. Sema amina, sema amina, sema amina. Au endelea kuishi, endelea kumtumaini Bwana, endelea kumwomba Bwana, tunyakuliwe tuondoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema sitaki hiyo namba? Uitaki namba 666? Simama juu kama uitaki. Mwisho wa mambo yote umefika. Naomba niwaambie ushuhuda mmoja tu. Niwaambie ushuhuda. Hizi tunaishi nyakati za kumalizia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie rafiki zangu, wakati wa mfungo wa Ramadhani ya mwezi wa tatu, namalizia hapo, kule Uarabuni na nchi nyingine mbalimbali za Kiarabu walikuwa wanaswali. Yule mswalishaji alitokewa na Yesu. Yesu akamwonyesha alama zake za misumari, akamwambia hivi, mimi ndiye ninayesamehe dhambi na kuwaokoa wanadamu, hakuna mwingine. Angalia alama za misumari, mimi ndiye niliyekufa na kufufuka. Yule shehe akabadilisha maongezi kwenye kipaza sauti, akasema jamani, wamekaa malaki ya watu, Yesu amenitokea, amesema ndiye njia, kweli na uzima. Wakamdaka kile kipaza sauti, wakamtoa nje, wakasema na mapepo. Wengine walioona wakasema shehe tunaye siku zote, atakuwaje na mapepo? Huyu hana mapepo, hii ni habari ya kweli. Wakiongea hivi, Yesu akawatokea hao mmoja mmoja, mmoja mmoja, akaanza kuwatokea, mimi ndiye njia, kweli na uzima. Mwezi wa tatu huu umepita, mwezi wa tatu uliopita, mwaka huu 2026, wanaenda huku, huyu Yesu anamtokea, mimi ndiye njia, kweli na uzima. Huyu Yesu anamtokea, mimi huyu pale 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 pale. Sasa hivi naongea na wewe, kuna zaidi ya 100,000 Waislamu wameokoka, wamevaa kanzu, wamevaa barakashiri kichwani. Huyu anayetusimulia anasema na watoto kama watatu au wanne na mke wangu, tukiwa chumbani. Anasema mimi nawaambia ile kweli, huyo Yesu simjui. Ndio kwa mara ya kwanza niliona moto mkubwa chumbani kwangu. Baada ya ule moto, mwanaume akasimama, hajakanyaga miguu, anawaka kama moto, akaniambia mimi ndiyo huyu Yesu niliyekufa kwa ajili yako, okoka sasa. Anasema kuanzia hapo nimeokoka, tumebatizwa. Kuna Mpakistani mmoja mchungaji amekuja kutubatiza, tuko kama 100,000 hivi. Warabuni wanaokoka, Afrika kwenye Mungu tumelala usingizi. Yesu we, Yesu we. Anakuja Yesu, Bwana asifiwe. Kama anaenda kuwahubiri Waarabu yeye mwenyewe, je, iweje wewe unasikia moja kwa moja, unaelewa moja kwa moja, tangu umezaliwa unamjua Yesu. Leo uachwe, alafu Waarabu waende mbinguni, alafu wewe uachwe. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Siendi mimi motoni. Siendi kwenye dhiki kubwa. Mimi siendi. Sikilize, umefanya kazi kubwa. Mahubiri ya leo inawezekana nisiendelee na haya. Roho Mtakatifu amebadilisha ratiba. Kuna kitu kesho, kitu kipya. Tuendelee na kitu kingine. Ngoja nikwambie, haya mahubiri siku tatu umejifunza. Mwanamke Msamaria alipokutana na Yesu kwa dakika tu, mwanamke Msamaria alitoka akaenda spidi, akaenda kwenye mji wa Samaria, akawaambia twendeni mkamwone. Alimtafsiria.